Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 11 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema siri ya kupaa kwa Janabi. Siri ya kupaa kwa Janabi. Rais Samia atoboa kuwa ndiye ataidhinishwa kuwania nafasi aliyoiacha Waziri Dr. Ndugulile. Shirika la Afya Duniani, sababu za mabadiliko ya mawaziri zatajwa, waeleza kuanza nayo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi inasema siri ya kupaa kwa Dr. Janabi, lakini ikionyesha mawaziri mbalimbali walioteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa wameshika viapo vya utii. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 4. Lakini bado kuna habari inayosema mama mkwe adaiwa kuua. Mama mkwe adaiwa kuua akisuluhisha ndoa ya bintiye. Mama mkwe adaiwa kuua akisuluhisha ndoa ya bintiye. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Lakini kuna habari inayosema Mbowe atoa msimamo Chadema. Hiyo ni habari kubwa inayosema Mbowe atoa msimamo Chadema. Wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema polisi aliwaonyoosha vijana watukutu Dar es Salaam. Hiyo ni historia ya polisi Mkama Shapu aliwaonyoosha vijana watukutu Dar es Salaam. Na tukiachana sasa na gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, tuangalie kwenye gazeti lako la Raia Mwema, Muungwana ni kitendo, lenye habari kubwa inasema Mbowe Lissu wavimbiana. Huu ni ubabe katika uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Haya, Mbowe na Lissu wavimbiana, mmoja asema hang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Huo ni mnyukano mkali kati ya Mbowe na Lissu kwenye harakati za uongozi. Lakini Mbowe atoa msimamo wake, asema hang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe. Lakini Janabi chaguo la Samia WHO. Huyo ni Dr. Janabi, chaguo la Dr. Samia kuwania nafasi ya marehemu Ndugulile WHO. Lakini kuna habari inayosema siri ya afya za vigogo janga. Siri ya afya za vigogo janga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Raia Mwema. Na kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo lina habari kubwa iliyopewa kipaumbele. Ina habari inayosema Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO. Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO. Lakini Dr. Mwigulu azindua jukwaa sekta ya fedha 2024. Dr. Mwigulu azindua jukwaa la fedha sekta 2024. Mbowe atoa kauli ya kung'atuka Chadema. Huyo ni Elikaeli Mbowe atoa kauli ya kung'atuka Chadema. Lakini asema wanaomwambia aondoka ni wanachadema na ndio wakamwambia agombee. Achambua takwimu uchaguzi serikali za mitaa. Huyo ni Mbowe. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari kubwa inasema watoa msaada kisheria kupiga kambi siku 10 Iringa. Watoa msaada wa kisheria kupiga kambi Iringa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie kwenye gazeti lako la Majira lenye lina habari kubwa inayosema Samia afunda mawaziri wahimiza wachape kazi. Huyu ni Rais Samia afunda mawaziri awahimiza wachape kazi. Hilo ni gazeti lako la Majira. Bado kuna habari inayosema kesi ya padri yahairishwa tena. Kesi ya padri yahairishwa tena. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira. Wabunge watatu waliopata ajali wahamishiwa Moi. Hii ni habari inagonga vichwa vingi vya magazeti. Wabunge watatu waliopata ajali wahamishiwa Moi. Serikali kuendelea kudhibiti mikopo kausha damu. Serikali kuendelea kudhibiti mikopo kausha damu. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo. Na kwenye gazeti la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo kuna habari inayosema Waziri Gwajima, wazazi na walezi acheni mila ya ukeketaji. Huyo ni Waziri Gwajima asema wazazi na walezi acheni mila za ukeketaji. Lakini Rais Samia afichua siri ukubwa wa Profesa Janabi. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan afichua siri ya Ya ukubwa wa Profesa Janabi. Mbowe akubali mitafaruku Chadema. Huyo ni Mbowe akubali mitafaruku Chadema. Lakini Bashungwa apokelewa Wizara ya Mambo ya Ndani Zanzibar. Bashungwa apokelewa Wizara ya Mambo ya Ndani Zanzibar. Polisi Arusha watoa mitaji kwa warahibu wa dawa za kulevya. Hilo ni jeshi la polisi Tanzania latoa mitaji kwa waraibu wa dawa za kulevya. Hizo ni harakati za kuendelea kupambana na kudhibiti kwa dawa za kulevya. Jeshi la polisi sasa laamua kutoa mitaji. Lakini kwenye gazeti la Tanzania lenyewe kuna habari kubwa inayosema uapisho wa viongozi Ikulu, Rais Samia atoa maagizo mazito. Lakini EWURA ya waonoa wadau wa mafuta Kigoma. EWURA ya wanoa wadau wa mafuta Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanza. Na Tanzania yamvisha Profesa Janabi viatu vya Dr. Ndugulile. Huyo ni Dr. Janabi sasa achukua mikoba ya marehemu Ndugulile WHO. Tuangazie kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari kubwa inasema Profesa Janabi kumrithi Dr. Ndugulile. Dr. Mwigulu atangaza kiama cha mikopo kausha damu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Mazungumzo ya ushirikiano Tanzania na EU kupitia mikataba ya Samoa. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Taifa Tanzania, tuangazie kwenye Jamvi la Habari. Kwenye gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako ni Dr. Nchemba ahimiza uwekezaji, uwekaji wa fedha benki. Huyo ni Dr. Nchemba ahimiza uwekaji wa fedha benki. Na Dr. Samia awapa neno mawaziri baada ya kuapisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwa asubuhi ya leo. Lakini habari picha ikizidi kuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan akiwapisha mawaziri mbalimbali Ikulu. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani. Tunaanza kwenye gazeti lako la Wamachinga lenyewe kwenye michezo lina nini? Linaanza na habari inasema Simba ya hapa kufa kwa Sifan. Hiyo ni Simba Sport Club. Lakini TCRA yasisitiza ubora wa filamu inazozalishwa ndani ya nchi. TCRA yasisitiza ubora wa filamu zinazozalishwa ndani ya nchi. Na Yanga kuondoka leo kuwafuata TP Mazembe. Yanga kuondoka kuwafuata leo TP Mazembe. Lakini kuna habari inasema Aisha Masaka azidi kuchanua ligi kuu Uingereza. Huyo ni mchezaji Aisha Masaka azidi kuchanua ligi kuu Uingereza. Na kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linasema mastaa Yanga wamtibua Ramovic. Mastaa Yanga wamtibua Ramovic, atoa msimamo mkali dirisha dogo. Lakini Fadlu atangaza vita mpya. Huyo ni kocha mkuu wa Simba Sport Club, Fadlu atangaza vita mpya. Na jinsi mabondia wanavyouza mapambano. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti naeleza jinsi mabondia wa ngumi wanavyouza mapambano. Lakini Samatta katika njia ya Ronaldo. Huyo ni Samatta katika njia ya Ronaldo. Kwenye gazeti la Majira na yenyewe kwenye michezo lina habari inayosema Simba yaanza hamasa kwenye matawi kuikabili wapinzani wao. Simba yaanza hamasa matawi kuikabili wapinzani wao. Lakini Serengeti Boys kamili gado Afcon under 17. Serengeti Boys kamili gado Afcon under 17. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari ni Yanga kuwafuata TP Mazembe leo. Kocha asema wachezaji wanajua mechi ya Mazembe ni ngumu, lakini Simba yatangaza vita na wapinzani. Liverpool waisaka saini ya beki wa Bologna. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye michezo kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Tanzania yenyewe kwenye michezo naandika Yanga yatua Lubumbashi. Hiyo ni vita TP Mazembe na Yanga. Vita Yanga yatua Lubumbashi. Bendera TPA yatua mlima Kilimanjaro. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti la Raia Mzalendo kwenye gazeti la michezo linaandika Simba yatua Dar es Salaam yapanga kushinda, lakini TPA yapeperusha bendera mlima Kilimanjaro. Mgunda afurahia mapumziko. Huyo ni kocha Mgunda afurahia mapumziko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini kwenye Taifa Tanzania lenyewe kwenye mchezo naandika Mea kumbi la moto awapongeza waandaaji wacheza kidansi. Lakini wapinzani wa Simba SF Sufficient wamewasili. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuna habari inasema Coastal Union ya mtema mlango Rei Matampi.
Coastal Union ya mtema mlinda mlango Ray Matampi. Kuna nini ndani ya Coastal kwa golikipa Ray Matampi? Basi gazeti lako la Taifa Tanzania linakuletea habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Raia Mwema lenyewe kwenye michezo linaandika mwisho wa mbio za Simba na Yanga. Mwisho za mbio za Simba na Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mwema kurasa za michezo. Upate nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Raia Mwema kwenye kurasa za michezo ndio moja magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.